Kwamba hali ni ngumu, lakini akienda kituoni lazima tutapata mwanga wa vijana kwamba kuna biashara, lazima atasema hata. Naomba kwa hilo mama usijali, sawa mama, bana sawa kwa ile kijiweni, lakini na kidogo ya kutosha, basi naomba muda hapo ile ni sawa mama, basi
Maisha tu mwanangu, nafikiri tuna lingine bosi wangu.
Yamefanyaje maisha?
Alo, yaani kutoka nianze biashara yani mzigo nimepeleka lakini bado haijaenda mwanangu.
Sana unaingia kijiweni hapo. Oya inakuwaje wana? Mambo vipi?
Achwani mwanangu.
Fresh.
Kama kawaida bosi wangu.
Barida. Naona.
Ndio.
Kwema.
Kwema bosi wangu.
Oya. Alafu nisahau.
Ndio.
Ngoja lazima nikamvue tuje wote, yani nije naye hapa tumkule.
Sasa umvue umlete uchi hapa?
Amna, nataka nikamvue mwanangu nije naye hapa tumkule wote manake.
Sasa wewe vipi umlete uchi?
Nini? Umvue nini?
Sikia wewe, yani mimi nataka nikamvue samaki nije naye hapa tumpike tule. Ah. Nini nyie? Ah. Ila nyie vipi? Inakuwaje? Wote si tuna njaa hapa? Eh. Hakika.
Hapo bosi wangu tulikuwa hatujaelewa yani.
Lakini
Kuelewa sisi bwana.
nyie mnawaza mnawaza mbali nyie.
Unajua unamleta demu akiwa uchi hapa. Ah bwana, unajua unamleta uchi.
Tumekaa hapa kwa muda mrefu tukawa tuna discuss habari ya maisha ilivyo, yani kulingana na ukame tulionao kwa saizi, kwa hali tulionayo.
Eh.
Uliposema umlete pesa hamna,
Kwamba ukame, yani kwamba mbona hali zinaona mbichi.
Maisha hamna, maisha magumu ndugu yangu.
kazi hamna. Okay. Yani biashara zina, unaona vijana hapa hawana kazi, ndio maana toka saa 12 ni nani tu, ni karata tu.
Kwa ni kucheza karata na faida. Uko wapi?
Nimeshafika kituoni hapo sasa hivi. Nimewakuta hapo, ngoja basi niwalete. Wakuta hapo, ngoja niwalete.
Yaani kazi zenyewe bwana ndio hivyo tena.
Wewe. Wewe, unasikia nasema kituoni hapo? Eh?
Sasa hapa bwana.
Wewe, mimi wametuma hapa, ngoja niende mara moja.
Hapa kituoni kuna sehemu
Hapana, kuna kazi nyingi.
Wewe nyumbani.
Kuna kazi.
Eh.
Kazi gani hiyo?
karibia bosi wangu.
Umesikia?
Sasa kituoni tena.
Kituoni tena?
Kuna kituo cha mabasi kwanza.
Mimi. Ah, kituoni tena nini?
Habari
Ni kituoni bwana. Wewe, mimi mama amenituma. Mimi mambo ya kituoni jamani mimi siyawezi. Mimi mama amenituma, ngoja kwanza naenda.
Hapana, sio hivyo. Sio, kuna kazi nyingi. Kuna kazi nyingi jamani.
Ah ah.
Habari ya kituoni, samahani.
Jamani, hapana, toa pole.
Kuna sehemu naenda, sitachukua muda.
Kuna kazi nyingi, kaa
Nitakuja dadangu.
Wewe shemu, labda mimi sijaelewa
Samahani, nitakuja.
Hapana, sio hivyo. Sio hivyo bwana.
kituoni kufanya nini?
Mwenyewe ni wewe nyumbani.
Kuna kazi nyingine.
Kituoni kufanyeje?
Tunafika nyumbani wewe.
Sasa jamani, sio hivyo.
Wanataka wapelelezi.
Anazingua bali kituoni wapi?
Ndio wamenituma, ngoja ninakuja bwana, mimi wamenituma mimi.
Mabasi wapi?
Jamani, wewe dada njoo. Basi njoo niwaelekeze. Wewe mdada, wewe sister. Njoo niwaelekeze.
Eh.
Kuna kazi nyingi jamani, naomba tukae.
Sawa.
Kuna kazi nyingi watu.
Ila watu kituoni bwana tuna wasiwasi.
Wewe, mambo ya vituo saizi.
Hapana, vituo hivyo.
Vituoni saizi na mvua hizi.
Hapana jamani, sio hivyo.
Maisha magumu.
Tukae.
Umesikia umeongea neno la kituoni, kuna nini tena?
Ndio, hapana jamani, vituo vingi, kuna vituo vya mabasi, kuna vituo, yani vituo vingi mbalimbali. Kwa hiyo hata wasiwasi.
Hapo sawa. Kwa kuna nini?
Tunaposema kituoni polisi.
Hapo sawa.
Hapana jamani.
Ulijua kituo cha polisi saa hizi wanakamata.
Watu roho zinarukaruka hapa jamani.
Hapana, wapendwa, sio hivyo. Kwa hiyo nataka tuelekee.
Eh.
Ndio kama kawaida.
Tunashukuru sana kwa hilo.
Ina maana kazi ipo kule.
Ndio kazi.
Ah,
Afadhali jamani.
Mfano kama mimi sasa nikana hela kama karata hivi, si wanakamata?
Eh.
Hapana, hii hapa ni vile kuionyesha, lakini kuitunza tu sehemu nzuri ni jambo tu la msingi.
Sasa tukawa na wasiwasi kwamba
Unaweka tu alafu ndio hapa.
Kwa hiyo hawakamati.
Wewe weka wala.
Basi tupeleke.
Afadhali da tupeleke tu da.
Huko tupeleke.
Tupeleke bosi wangu.
Okay. Safari njema.
Haina noma. Asante sana bosi wangu. Yaani tulikuwa tunasubiria kazi. Yaani unajua hapa ndio usituone tumepiga suti hivi.
Mambo ya kituoni, hamjiamini.
Ya jamani. Bosi wangu.